Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, tumetoka kushuhudia ligi kuu ya NBC ikichanja mbuga katika viwanja mbalimbali katika mikoa ya Tanzania, hii ikiwa ni mzunguko wa 17 wa ligi kuu ya NBC na ni mzunguko wa pili katika duru la raundi ya pili ya ligi kuu ya NBC. Tukienda kuangalia, huu ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC katika msimu wa mwaka 2021 2022. Kama kawaida, timu ambazo zinashiriki katika ligi kuu ya NBC ni timu 16. Tutakwenda kukutajia msimamo mzima unaohusisha ligi hii ya NBC. Tukienda kuanzia timu ambazo zina hatihati ya kushuka daraja ni zile timu mbili ambazo zipo mkiani hapa. Tukienda kuongelea timu inayokamata nafasi ya 16 na nafasi ya 15. Kama kawaida, nafasi ya 16 inakamata na Tanzania Prisons wakiwa wamecheza michezo 17, wameshinda michezo mitatu, wamedraw michezo minne na kupoteza michezo 10. Tanzania Prisons wana pointi 13 zinazowafanya kuburuza mkia, yaani nafasi ya 16. Nafasi ya 15 inakamata kwa timu ambayo imepanda daraja msimu huu, Mbeya Kwanza, wakiwa wamecheza michezo 17, wameshinda michezo miwili. Ndio timu ambayo imeshinda michezo michache kuliko timu zote zinazoshiriki ligi kuu ya NBC. Mbeya Kwanza wameshinda michezo miwili, wamedraw michezo 8 na kupoteza michezo 7. Wana pointi 14 zinazowafanya kukamata nafasi ya 15. Lakini Mtibwa Sugar kutokea Morogoro, wao wapo katika hatihati ya kwenda kucheza ile playoff. Wamecheza michezo 17, Mtibwa Sugar wameshinda michezo mitatu, wamedraw michezo 7 na kupoteza michezo 7. Mtibwa Sugar wana pointi 16 zinazowafanya kukamata nafasi ya 14. Lakini nafasi ya 13 inakamatwa na Biashara United kutokea Mara. Biashara United wamecheza michezo 17, wameshinda michezo miwili, wamesare michezo 10 na kupoteza michezo mitano. Biashara United ana alama 16 zinazomfanya kukamata nafasi ya 13. Lakini nafasi ya 12 inakamatwa na Ruvu Shooting kutokea Pwani. Wao wamecheza michezo 17, wameshinda michezo minne, wamedraw michezo mitano na kupoteza michezo 8. Wana alama 17 zinazowafanya Ruvu Shooting kukamata nafasi ya 12. Nafasi ya 11 inakwenda kwa Dodoma Jiji. Wao wamecheza michezo 17, wameshinda michezo minne, wamedraw michezo 6 na kupoteza michezo 7. Wana pointi 18 zinazowafanya Dodoma Jiji kutokea Dodoma kukamata nafasi ya 11. Lakini nafasi ya 10 inakwenda kwa Coastal Union ya Tanga wakiwa wamecheza michezo 17, wameshinda michezo mitano, wamedraw michezo 6 na kupoteza michezo 6. Coastal Union ya Tanga wana pointi 21 zinazowafanya kukamata nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 9 inakamatwa na Kagera Sugar kutokea Kagera. Kagera wamecheza michezo 17, wameshinda michezo 5, wamedraw michezo 6 na kupoteza michezo 6. Wana alama 21 zinazowafanya kukamata nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 8 inakwenda kwa Geita Gold kutokea Mwanza. Geita Gold wamecheza michezo 17, wameshinda michezo mitano, wamedraw michezo 6 na kupoteza michezo 6. Wana alama 21 zinazowafanya Geita kukamata nafasi ya 8. Lakini nafasi ya 7 inakwenda kwa Polisi Tanzania. Wamecheza michezo 17, wameshinda michezo mitano, wamedraw michezo 7. Na kwa upande mwingine Polisi Tanzania kutokea Moshi wamepoteza michezo mitano, wana alama 22 zinazowafanya kukamata nafasi ya 7. Na nafasi ya 6 kutoka KMC Kinondoni Manispaa. KMC wao wamecheza michezo 17, wameshinda michezo mitano, wamedraw michezo 7 na kupoteza michezo mitano. KMC wana alama 22 zinazowafanya kukamata nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 5 inakamatwa na Mbeya City kutokea Mbeya wakiwa wamecheza michezo 17, wameshinda michezo mitano, wamedraw michezo 10, wamepoteza michezo miwili, wana pointi 25 zinazowafanya Mbeya City kukamata nafasi ya 5. Lakini top 4 namba 4 inakamatwa na Azam Football Club. Wao wamecheza michezo 17, wameshinda michezo 7. Azamu wamedraw michezo minne na kupoteza michezo 6. Azamu wamefunga mabao 20 na yeye kuruhusu mabao 15. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufunga, ana mabao matano, ana alama 25 zinazomfanya Azamu kukamata nafasi ya 4 kutokea Chamazi Dar es Salaam katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 3 inakamatwa na Namungo Football Club kutokea Mtwara. Namungo wao wamecheza michezo 17, Wameshinda michezo 6, wamesare michezo 7 na kupoteza michezo 4. Wamefunga mabao 21 na wao kuruhusu mabao 16. Namungo wana tofauti ya magoli ya kufunga na kufunga ni magoli 5, wana alama 25 zinazofanya Namungo kukamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya pili inakamatwa na Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam wakiwa wamecheza michezo 17, wameshinda michezo 11, wamedraw michezo 4, wamepoteza michezo miwili, wamefunga mabao 21 na wao kuruhusu magoli 6. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufunga ni magoli 15, wana alama 37 zinazofanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya kwanza inakamatwa na bingwa wa kihistoria Yanga Sports Club, kacheza michezo 17, ameshinda michezo 14, amedraw michezo mitatu, hajapoteza mchezo hata mmoja, amefunga mabao 29 na yeye kuruhusu mabao 4. Goal difference yake ni 25, ana pointi 45 zinazomfanya kukamata nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Huo ndio msimamo ukiongozwa na Yanga, huku anayeburuza mkia ni Tanzania Prisons. Dondosha maoni yako kuelekea katika mbio hizi za ubingwa, ikiwa ni duru la pili, nani ataibuka kidedea mwishoni mwa msimu? Nenda neno la comment na comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.